Hart Qwaz mwenyewe jamani, hii itasumbua sana sana. Ai, dogo ana mapigo mengi sana jamani. Jax, nipe beat bana, twende. Ati mnasema one ama two term, eti one ama two term, twende one ama two term jamani, one ama two term, siwasikii. Two term, twende one two term, eti two two term, twende one ama two term, eti one ama two term, one ama two term, eti one ama two term, one ama two term, eti one ama two term, jamani, one ama two term, one ama two term, one ama two term, one ama two term, eti one ama two term, eti one ama two term, eti one ama two term, one ama two term, eti one ama two term, hey. Two term, mi nasema two term, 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 ha, two term. Oh. County 001, Mombasa County, Abdul Samad Nasir, gavana jamani, anasema lazima, ai, anasema tuko ndani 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 kabisa. County 002, Kwale County jamani, wapinduru za mama Fatuma Achani anasema hii round bana, hatutoki hatubanduki ng'o, tuko ndani ndani ya UDA. County 003. County sio nyingine bali ni Kilifi County ikiongozwa na Gideon Mung'aro. Hata naye anasema abanduki, nasema yani kiufupi tunasema tupo ndani ya UDA bwana. County 004, wapi nduru za Tana River County? Ai, Dhadho Godhana mwenyewe, eti mnasemangaje? Wachana na Godha wa Magodhe, tunasema ni Dhadho Godhana. Ukiwa amekubali na kuhakikisha kwamba yupo ndani ndani ya UDA, habanduki tena jamani. Wapi nduru zake wewe? Tuingie County 005. Lamu County yenyewe ikiongozwa na Isa Abdalla Timami. Wapi nduru za Abdalla Timami jamani? Hata naye anasema habanduki ndani, tupo ndani ya imeli mpaka mwisho, tunaongozwa naye Rais. Rais mtukufu William Samoei Ruto. Wapi nduru zake jamani? Kelele wekeni kando bana. Wacha tuingie County 006 ambayo ni Taita Taveta County. County inaongozwa naye Andrew Mwadime, majina ya Uswahilini hayo jamani. Naye anasema pia yupo ndani ndani ndani, habanduki kabisa. Wapi nduru za Garissa County 007? Ikiongozwa naye Nadhif Jama, anasema naye yupo ndani ndani ya UDA, habanduki jamani. Wewe utatoka uende wapi bana? Utapotea wewe eh? Wapi nduru za County 007 Wajir County? Ahmed Abdullah jamani, majina ya Uswahilini hayo. Wanasema nao pia hawabanduki jamani, wabanduke waende wapi wewe? Nipeni nduru za County 009 Mandera County ikiongozwa naye Mohamed Adan Khalif. Tunasema tupo ndani ya UDA wewe. Na unipe tena, usisahau tuko county 0010, tuko county number 10, Marsabit County ikiongozwa naye Muhammad Ali, yule wa jicho pevu jamani, si mnamjua Muhammad Ali? Alitupa sana mbwembwe za jicho pevu, na sasa hivi naye amesema pia habanduki ndani, yupo ndani ya UDA. Ukipotea shauri yako wewe. Haya, twende county 011, kaunti ambayo ni Isiolo County ikiongozwa naye Abdi Hassan Guyo. Wapinduru na kelele za gavana wetu Abdi Hassan Guyo jamani, naye anasema pia yupo ndani ya mjengo nasi habanduki kabisa, yani mpaka tamati wewe. Twende kaunti 011 ni Meru County ikiongozwa naye Isa Mutuma, anasema yupo ndani jamani, hatubanduki ndani ya Jubilee. Twende county Naye Gavana Muthomi Njuki anasema yupo ndani. County 014 Embu County ikiongozwa naye Cecily Mbarire anasema yupo ndani ya UDA kabisa jamani. County namba 015 Kitui County, Julius Malombe anasema yuko ndani ya UDA kabisa. Wapi nduru za Machakos wewe, andu wa Masaku? Tuko pamoja, wanasema watoto wa Machakos na watu wa Machakos kwa ujumla wakiongozwa na gavana Wavinya Ndeti wako ndani kabisa. Hey, twende kaunti namba 017 Makueni County. Wapi nduru za Makueni jamani? Hata naye Mutula Kilonzo amesema yupo ndani, abanduke aende wapi jamani? Kaunti namba 18, naongelea kaunti ya Nyandarua County. Moses Badilisha Karia Kiaria. Moses amesema naye habadilishi msimamo, yupo ndani ndani ya UDA, amesimama kidete kabisa. Yeah, twende kaunti namba 19. Nyeri County ikiongozwa naye gavana Mutahi Kahiga, wamesema UDA damu wewe, hawabanduki kabisa. Kaunti namba 20 ni Kirinyaga County. Kaunti namba inaongozwa na mama mwenye mbwembwe zake, namwongelea about Mama Anne Waiguru wewe.
Tuko sasa na one term Kasongo.
Moja sio kaunti nyingine bali ni Murang'a County. Hey, jamani, ikiongozwa naye Irungu Kang'ata, naye anasema ndani ya UDA ameng'ata, habanduki ng'o. Shauri yako bana. Twende kaunti namba 22 Kiambu County ikiongozwa naye gavana wetu jamani, mchapakazi Gavana Kimani Wamatangi amesema habanduki ndani ya UDA, tupo ndani mpaka tamati. Twende kaunti namba 23 Turkana County, wapi nduru za Turkana wewe? Jeremiah Lomorukai amesema yupo ndani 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 kabisa. Twende kaunti namba 24 wewe, West Pokot. Wako wapi watu wa West Pokot wakiongozwa naye Gavana Simon Kachapin? Wanasema lazima raundi hii tena wampe kura kiongozi wetu mmoja mnayemjua, His Excellency William Samoei Ruto. Twende kaunti namba 25, kaunti ambayo ni Samburu County ikiongozwa naye gavana wetu Jonathan. Hey, gavana tunakupenda sana, amesema yupo ndani ndani ya UDA.
Tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Kaunti namba 26 Trans Nzoia County ikiongozwa naye George Natembeya amesema hatatembea tena kwingine, hapo hapa ndani kabisa, hapo nasi yupo nasi mpaka tamati ndani ya UDA wewe.
Siasa ikianza
Hatubanduki bana, meli yetu iko ngangari kabisa. Twende kaunti namba 27 Uasin Gishu County ikiongozwa na Gavana Jonathan Bii. Shukrani zetu kwako Jonathan Bii kwa kusimama na sisi. Tunasema pamoja mpaka tamati. Wapi nduru za Elgeyo Marakwet? Wesley Rotich jamani, gavana wetu mpendwa, tunakushukuru sana kwa kusimama nasi, tunasema pamoja pamoja. Twende kaunti namba 29 Nandi County ikiongozwa naye Gavana Stephen Sang amesema yuko pamoja nasi. Twende kaunti namba 30 jamani, kaunti ambayo sio nyingine bali ni Baringo County ikiongozwa naye Benjamin Cheboi amesema UDA habanduki kabisa. Kaunti namba 31 Laikipia County ikiongozwa na Joshua Irungu amesema UDA ndani. Kaunti namba 32, kaunti na ambayo tunaipenda jamani, kaunti ambayo inaongozwa na mama Wapinduru ya kaunti ya Nakuru ikiongozwa naye Gavana Susan Kihika amesema yupo ndani ya UDA. Kaunti namba 33 Narok County ikiongozwa naye Gavana Patrick Ole Ntutu amesema yupo ndani ya UDA. Kaunti namba 34 wewe, Kajiado County ikiongozwa naye Joseph Ole Lenku kama gavana wetu jamani, amesema yupo ndani ndani kabisa. Kaunti namba 35 sio Nyingine bali ni kule tunapopata majani ya chai Kericho County, akiongozwa naye Gavana Eric Kipkoech Mutai. Anasema yupo ndani ya UDA. Kaunti namba 36 Bomet County, ikiongozwa naye gavana wetu mpendwa kabisa Hilary Barchok amesema yupo ndani. Kaunti yetu jamani, kaunti ya kwetu. Hata Waluya wote wamesema kaunti namba 37 ikiongozwa naye gavana Fernandes Barasa wamesema hawabanduki ndani ya UDA wewe. Kaunti namba 38 Vihiga County ikiongozwa naye gavana mchapakazi Wilberforce Ottichilo basi amesema yupo ndani ya UDA. Kaunti namba 39 Bungoma County ikiongozwa naye Ken Lusaka amesema yupo ndani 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 kabisa. Kaunti namba 44 Busia County ikiongozwa naye Paul Otuoma. Jamani, amesema banduki ng'o. Kama baba yupo ndani ya serikali na yeye atabanduka aende wapi wewe? Kaunti namba 41, kaunti namba inaongozwa na mzee wetu jamani mmoja. Naongelea about Siaya County ikiongozwa naye Governor James Orengo, wamesema wako ndani ndani kabisa. Kaunti namba 42 Kisumu County ikiongozwa naye profesa mmoja, profesa msomi kabisa. Namwongelea about Governor Anyang' Nyong'o amesema yuko ndani kabisa. Kaunti namba 43 Homa Bay County, Gladys Wanga. Mama jamani, shukrani zangu za dhati kwako kwa kazi nzuri pia. Amesema yupo ndani kabisa. Kaunti namba 44 Migori County, Ochilo Ayeko amesema yuko ndani. Kaunti namba 45 Kisii County, watu wa Kisii wamesema wakiongozwa na Simba Arati wako ndani ndani kabisa. Kaunti namba 46 Nyamira County, Amos Nyaribo amesema yupo ndani kabisa. Kaunti ya mwisho ambayo ndo kaunti iliyo katikati mwa jiji, basi ninaongelea about kaunti ya Nairobi ikiongozwa naye Mr. Dimple Man. Tunamwambia shukrani zetu za dhati kama wana UDA wote kwa ujumla kwa kutufungia jamvi hili na kusema kwamba kaunti yetu ya Nairobi itaongozwa naye Governor Johnson Sakaja, amesema yupo ndani ya UDA kabisa. Jamani, unapinga UDA, unataka chama gani wewe? Hapa tuko ndani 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 kabisa, hatubanduki. Shukrani zangu za dhati kwa uongozi wako, uongozi wako mwema kabisa, Your Excellency William Samoei Ruto, baba chapa kazi kabisa, na kuambia jembe ni jembe wewe. Wajaluo wanasema gini waseka. Na Waluya wanasema eshenyu neshenyu bwana. Ai.
So msikuwe na wasiwasi.
Jamani, huu muziki napiga mtanilipa.
Saa hizi wacha mimi ninyoroshe kazi, si ndio?
Tawataja bure kwa nini bwana?
Siasa ikianza tutawaonyesha kivumbi. Si mnanielewa?
His Excellency William Samoei Ruto.
Kwa sababu wale ni watu ambao hawana akili, hawana mpango, hawana sera, hawana ajenda, ati wanazungumzia tu maneno ya slogan.
Mtukufu Rais, mimi ningependa sana nami pia unizingatie japo nipate mahali bana. Unajua mambo ya unga siku hizi imekuwa ngumu bana.
Tutawanyorosha mapema tarehe 9.